Wangwana wa Lakisama hamjambo? Mathare hamjambo? Ruaraka hamjambo? Kanairo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo jameni, watu wa hapa dunia hii. Hey! Naona mko na mpango. Mimi nimekuja hapa sawa sawa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nairobi River tunataka tuipangie vizuri, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tutengeneze barabara, tutengeneze mahali ya watoto kuchezea, na tuwapangie manyumba na tuwapangie maendeleo. Tuko pamoja jameni? Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni. Mimi niliwaambia wakati nilikuja hapa nitatengeneza hii maneno. Sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, watu wa Mathare, watu wa Kamukunji, watu wa Starehe, hii Nairobi yote, ya kwamba asanteni sana. Mimi nataka niwaeleze, niliwaeleza ya kwamba nitapanga ajira ya vijana wa Nairobi. Kwa hii mpango iko hapa tayari, tuko na vijana 20,000 wanafanya kazi hii, na mimi nimekuja kuwatangazia. Najua bado tuko na vijana wengi bado hawajapata kazi. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni vijana. Vijana mnanisikia? Sasa nimemwambia waziri pamoja na PS wangu hapa, kwa sababu hii mpango ya Climate Works sasa imeshika kasi, na tuko na contractor na tuko na vijana wa NYS na tumepatiana pesa ya kutosha. Nimeambia contractor sasa aongeze vijana wale watafanya kazi kwa hii mambo ya Climate Works. Vijana wa Nairobi muko tayari? Vijana wa Nairobi muko tayari jameni? Hebu nione wale wanasema mko tayari, mko tayari, mko tayari. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Wale vijana 20,000 wanafanya kazi Climate Works. Nimesema hivi, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday, Jumatatu tunaongeza vijana wengine 20,000 wa kufanya hii kazi. Vijana wa Nairobi mko tayari? Jumatatu hii inayokuja, baada ya siku tatu hivi, tunaweka vijana zaidi 20,000 watusaidie, ndio kazi hii iweze kukamilika kwa muda mfupi. Mnanielewa? Na mbali na kusafisha hii mto wa Nairobi na kupanga ajira ya vijana wetu, pia tutaweka hapa barabara mzuri. Na nimeambiwa na mjumbe wangu Bwana TJ ya kwamba mnataka nijenge soko hapa ya samaki na soko ya mali ingine yenu. Mnasema tujenge soko hapa? Tujenge soko hapa? Bas, mimi nataka niwaeleze hiyo soko, namwambia PS hapa, wiki mbili zijazo soko ianze hapa. Hawa wafanyabiashara wa hapa waendelee na biashara wakati tunaendelea na kufanya kazi hii ya River Nairobi. Jambo la tatu, mbali na kutengeneza river hii, pia tutajenga sewer lines mbili. Ile maji yote ya takataka haiwezi tena kuingia kwa river. Mnaona pale tunajenga sewer line. Ng'ambo ile tunajenga sewer line. Ndio tuhakikisha kwamba ile maji yote ya taka inatoka huko haingii kwa river, tunaweka kwa sewage, kwa sewage line inaenda Dandora. Na tunataka twende tufanyie kazi ingine kule Dandora. Tumeelewana jameni?
Vijana, nataka mnisikize. Mbali na vijana watakaofanya climate works, pia nimeambia wizara wapange maneno ya kuhakikisha ya kwamba mbali na hii climate works, wale vijana wanafanya kazi kwa mambo ya affordable housing, vijana 320,000. Mimi nimesema ya kwamba kuanzia mwezi ujao tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi kwa climate works, na tunataka tuongeze vijana wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 watakaofanya kazi kwa mpango ya affordable housing na markets na mambo ya hostels. Ndio vijana wapate namna ya kujishughulikia, wapate ajira, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa ambayo iko na uwezo wa kujisimamia. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimeambiwa vile vile kuna mtu anataka kuchukua uwanja yenu hapa. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anataka kuchukua kiwanja yenu hapa? Mwambieni huyo mtu mwenye anataka kuchukua kiwanja yenu, mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Ajipange, si ndio? Atakutana na mimi. Tunaelewana? Awachane na kiwanja ya wananchi. Na pale kwa hiyo kiwanja mimi nitakuja niwasaidie nijenge mahali ya mchezo ya vijana wa hapa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na kama ako na maneno akuja aulize mimi. Awachane na nyinyi bwana. Tunaelewana? So kiwanja yenu pale nitaishughulikia. Ati mnasemaje? Vile vile. From? Basi mimi nasikia ya kwamba katika hiyo uwanja ati kuna askari wa polisi wako pale. Mimi naamurisha askari wa polisi watoke kwa hiyo kiwanja. Wawachane na hiyo kiwanja, kwa sababu hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Tumekubaliana jameni? Na sio kesho. Askari wa polisi waondoke saa hizi. Na hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Na hiyo kiwanja tutakuja kujenga. Tumekubaliana jameni? Lakisama tumekubaliana. Watu wa Ruaraka tumekubaliana. Embakasi tumekubaliana. Ya muhimu ni mpango ya hawa vijana wapate ajira, wajisimamie. Si ndio? Vijana hawataki fujo. Vijana hawataki vita. Wanataka kazi, wajisimamie na wafanye kazi, walinde familia zao. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba vijana, nataka mnisikize kwa makini. Nawaomba ya kwamba mimi nimesema ya kwamba nitawapanga na ajira. Hapa Climate Works tuko na vijana 20,000. Nimesema kuanzia Jumatatu tunaongeza wawe vijana 40,000. Kule kwa mambo ya ujenzi wa manyumba affordable housing, nimesema kuanzia mwezi ujao tuongeze vijana wengine 300,000 Kenya mzima wafanye kazi katika ile program ya affordable housing. Nimesema vile vile tutengeneze mitandao na ICT hubs. Vijana 180,000 tayari wanafanya kazi huko, na tunataka tuwaongeze vijana wa kufanya kazi huko. Na vijana vile vile tuwapangie ile placement ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Tayari vijana 400,000 wanafanya kazi huko. Tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi huko mpaka vijana milioni 1. Tuhakikishe ya kwamba tuko na vijana wa kutosha kujisimamia na kufanya kazi, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote.
Watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine, musikubali twende hiyo barabara. Tunaelewana jameni? Mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya. I am asking and I am telling my competitors, you have no credible plan on what you want to do about these young people of Kenya. I can confirm that I have a solid, credible plan on how to take the country out of unemployment. Today, we are going to have 200,000 young people working in Climate Works. We're going to have 600,000 young people working in our affordable housing plan. We already have 400,000 working in our export of labor or labor mobility plan. What is your plan? It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. And that is an alternative plan. That is not acceptable. Tunaelewana jameni ama tuelewani? Watu wa Nairobi tuko pamoja? Tuendelee na hii kazi. Mnataka niongeze vijana wafanye kazi hapa? Hiyo 40,000 wakiripoti, mimi nitapanga pengine wengine 20,000 ingine wataripoti baada ya hawa, nikiona vile vile hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana? Mimi nataka PS wangu anisikize hapa, Bwana Hinga. Bwana Hinga, wewe mimi nataka usikize. Hii contract tuko nayo ya Nairobi River, mimi nataka ifanyiwe variation, ndio pia tutengeneze barabara ya tutengeneze river ya Mathare, hata vijana wa Mathare pia wapate kazi. Vijana, mko tayari ama mko tayari, my friends? Tuwapangie ajira ndio tuendelee. Na vile vile mimi nimesema nataka watoto wa Nairobi wasome. Ndio sababu tumekubaliana na hawa viongozi kujenga madarasa zaidi, kila mtoto wa Kenya apate mahali ya kusoma. Tumeajiri walimu 76,000, tunawaajiri wengine 24,000 wajaze 100,000, ndio kila mtoto akienda shule apate kuna mwalimu anasoma. Jambo la tatu, mimi nimesema hivi pia, mambo ya afya sio starehe ya matajiri na walio na pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya, hata awe maskini kiasi gani. Tunataka Mkenya akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na ndio sababu mi nataka niwaulize watu wa hapa Mathare na watu wa hapa Nairobi, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA jameni? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Bas, mimi nitahakikisha kwamba hiyo SHA inafanya kazi, ndio kila mmoja wetu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani, SHA ilipe bili ya hospitali. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niwashukuru sana. Hii kazi mnaona hapa, mbali na kujenga hii, mbali na kusafisha river yetu hii, mpaka samaki itakuwa hapa ndani kwa mapenzi ya Mungu. Mbali na kujenga sewage lines hapa, mbali na kujenga barabara hapa, ile non-motorized traffic, pia tutajenga masoko along this river. Pia tutajenga mahali ya watu vijana kupata ajira along this river, na vile vile tutatengeneza social housing ya vijana wa kawaida waweze kuishi hapa, waitwe makwao. Hiyo ndio mpango yangu, na nimesema hii mpango tunataka ikamilike kabla ya tarehe 15 mwezi wa Januari 2027. It must be complete, na mimi nitakuja kufanya handover ndio Kenya hii iweze kusonga mbele. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na nimesema hivi jameni, na nataka niwaulize kwa unyenyekevu, Munikubalie niunganishe Kenya yote, tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, Kenya iungane iwe moja, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu, my friends. Ama mnasemaje? Si ndio? Kuna majamaa wanataka kutuingiza kwa siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Ama nyinyi mnasemaje? Ama nyinyi mnasemaje? Ati nyinyi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasema 10 bila break? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Si awasalimie huyu muungwana?
Haya. Ama oye! Ruaraka oye! Wale wa Dandora oye! Tusalimiane kwa hewa jameni, watu wangu.